Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad mattakhadha al-uyuni bin nazar wa tazakhrafat al-ardhuna bil matar wa hajja haja wa atamar wa labba wa halaka wa nahar wa tafa bil bayt al-atiq wa qabba al-hajar wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Karibuni sana ndugu zangu watazamaji katika chaneli yetu Sana TV katika kipindi chetu cha fadhila za masiku 10 ya Dhulhajj. Tumeongelea fadhila zake na tukaongelea fadhila ya Yawm Arafa. Leo tutaongelea fadhila na thawabu mtu anazozipata na nini afanye katika Yawm al-Eid, Yawm an-Nahr, siku ya Eid na siku ya kuchinja, na Eid al-Adha na Eid ya Udhiya. Hii ni Eid adhim, Eid kubwa sana kwa Waislamu. Eid hii imeambatana na ibada ya Hajj. Wenzetu wako katika manasik na ibada ya kuhiji, lakini waliokuwa katika upande mwingine pia wako katika Eid yao kubwa sana ya kumsherekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuangalia ibada kubwa ya chinja. Lakini ile siku ya Eid yenyewe nini mtu anatakiwa afanye? Yawmul Eid ni siku ya 10 katika mji wao wa mwandamo wao wa mwezi. Kwa hiyo Eid ambayo itakokuwa kwako Eid al-Adha, Eid hiyo Eid ya kuchinja ni Eid ambayo ya siku yako ya tarehe 10 ya Dhulhajj katika mwandamo wa mwezi wako. Haijalishi wenzetu wamesimama Arafa jana na kwa leo wanakula Eid, basi na sisi pia kwetu hiyo Eid itakuwa ni mfumo tofauti, kwa sababu wenzetu wana tarehe zao na katika mji wako mwandamo wako una tarehe wako, na Eid ni tarehe 10 ya Dhulhijja. Kwa hiyo wewe ukiwa kwako bado ni 9, itakuwa kwako ni 9 Arafa. Ufunge somo ya Arafa kama darsa zilizopita tulizoziongelea. Lakini tarehe ya 10 ndio tarehe inayosemwa kwako uwe ni Eid kwako wewe. Kwa hiyo Yawmul Eid ni siku adhimu sana, na ni sunna mtu asimamishe qiyamul layl, asimame usiku na afanye ibada na katika masiku haya ya nani. Na tutaongelea fadhila ya kufanya ibada katika usiku wa siku ya Eid. Imekuja katika ya kufanya katika Yawmul Eid ni kufanya takbir na kupiga takbir, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuja, rawahu Tabarani, zayyinu a'yadakum bitakbir, zayyinu a'yadakum bitakbir, pendezesheni, pambeni idi zenu kwa kupiga takbir, zipambeni. Leo tunapamba idi zetu kwa kuvaa vizuri, ni sunna kuvaa nguo nzuri, kuvaa vazi lako ambalo umelinunua jipya ukalivaa, lakini pambo la Eid ni takbir. Zayyinu a'yadakum bitakbir, pambeni idi zenu kwa kupiga takbir. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia walitukmilu iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum, malizeni idda na ibada na idadi ya masiku yenu, alafu fanyeni takbir na mumtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, kwa yale alioongoza na ili muje kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zenu mnazozifanya. Kwa hiyo ibada kubwa katika Eid ni kupiga takbir, hususan katika Eid hii, Eid al-Adha. Eid hii unapiga takbir, na takbir ziko aina mbili, takbir mursal na takbir muqayyad. Kuna takbir ambazo zimefungwa kwa muda maalum, zenyewe zinaanza baada ya magharibi tu kuzama kwa jua ile siku ya 10 ya Eid. Yani ile siku ya Arafa mmeshafunga mkafungulia saumu yenu, takbiri zitaanza pale mpaka asubuhi kwa siku ya Eid, ile asubuhi tarehe 10, baada ya swala Eid, zile takbiri zinakuwa zimeishia hapo. Na takbiri zile ukiwa unaingia ndani ya nyumba, ukiwa umetoka, ukiwa umeona wanyama, kwa sababu hizi takbiri, kuna takbiri ambazo zinaanza toka tarehe 1 ya Dhulhajj katika haya masiku 10. Ukiona mnyama tu unapiga takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na takbiri zenyewe ni maarufu na zinajulikana. Kwa hiyo zile takbir zinaweza zikaanza toka tarehe 1 kwa kuona wanyama, ukiona mbuzi, ukiona ng'ombe, kama vile unashangilia kwa takbir. Ukiona ngamia, kwa vile wanyama wa kuchinjwa utapiga takbir. Lakini kuna hizi takbir pia muqayyad ambazo zinaanza magharibi ya tarehe 9 ile baada kuzama jua siku ya Arafa, zinaanza kupiga takbir mpaka Wakati wa kuswali swala Eid na swala imekwisha, hizi takbiri zitakuwa hazipo tena. Zinaendelea takbiri zinaitwa mursal. Takbir mursal ni zile ambazo zinaanza siku ya Arafa yenyewe ile, kila baada ya swala zinaitwa takbir mursal. Yani kila baada ya swala utakuta misikitini wanapiga takbir, na mpaka baada ya swala ya Eid, mpaka swala ya dhuhuri siku ya Eid, salatul asr siku ya Eid, siku ya pili ya Eid, katika ayamu tashriki zile siku ya 11, 12 na 13, zile siku tatu takbiri zinaendelea, lakini ni takbiri za kila baada ya swala zinakuwa zimewekwa. Hizi takbir zinaitwa takbir ambazo zinafanywa baada ya swala tu, ni muqayyad hizi ni muqayyad, zinafanywa baada ya swala tu. Mursal ni zile ambazo zitapigwa usiku wa Eid na siku ya Eid na baada ya swala zimesimama, lakini hizi ni muqayyad, kila baada ya swala. Kwa hiyo ukiswali, ukishamaliza fardhi yako au sunna yako, unapiga takbir katika zile siku tatu za baada ya Eid, zinaitwa ayamu tashrik. Wenzetu wako Mina siku tatu, kwa kila ukiswali baada ya swala unapiga takbir. Lakini kuna hizi takbir ambazo zina thawabu kubwa siku ya Eid yenyewe. Ukishaswali tu kamaliza, takbiri zile zinakuwa zimesimama. Na usiku wa Eid, usiku mzima ukiwa ndani ya nyumba, ukiwa umetoka barabarani, unapiga takbir, zina thawabu sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fasalli lirabbika wanhar, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam fasalli lirabbika wanhar, swali kwa Mola wako, wanhar, na chinja chinja. Kwa hiyo fadhila kubwa ingine katika yaumul Eid, ihya yaumul Eid. Ikaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuhuisha na kufanya ibada siku ya Eid, ule usiku wake, kesho Eid, usiku wake ukakesha ukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu wengi wanaghafilika na kujisahau kwa kujiandaa ya siku ya Eid. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahya layali al-khams, mwenye kuhuisha masiku matano haya, Lailatu Tarwiya, wajabat lahu aljanna, anawajibika kupewa pepo. Wa Lailatul Arafa, siku ya Arafa, usiku wake ule kesho Arafa ukahuisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwajibisha pepo. Wa Lailatul Nahr, na usiku wa kuchinja, yani kesho Eid, leo usiku wake, basi watu wakafanya ibada usiku, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawajibisha kuwapa pepo. Wa Lailatul Fitr, na usiku ule wa kesho Eid al-Fitr, ile Eid ya baada ya Ramadhan, usiku wake kesho Eid ukahuisha ukafanya ibada, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia pepo. Wa Lailatul Nusu min Sha'ban, na usiku wa nusu min Sha'ban ukiusimamisha pia ukafanya ibada, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia pepo, kama katika iliyopokelewa na Hafidh Abdul Azim katika Rawahu al-Asbahani, katika riwaya ya Asbahani. Kwa hiyo fadhila kubwa ya siku ya Eid kuhuisha usiku wake sunna, na asubuhi mtu kuamka kuelekea katika ibada ya Eid na swala ya Eid. Usiku ule ni usiku wa kujiandaa na ibada, na usiku ambao wa kujiandaa na vazi lako jipya la kulivaa kesho asubuhi. Sunna ni kutoka baada alfajr kuelekea kwenda kuswali kama msikiti uko mbali, na kama msikiti uko karibu utajiandaa mpaka muda utakaofika kwenda kuswali, baada wewe kuvaa nguo zako na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya haji, ibada ya Eid na kuswali swala ya Eid al-Adha. Na ni sunna baada salatul Eid al-Adha moja kwa moja, kama una kichinjo basi utoke uende ukachinje kwa ajili ya kuweza kushuhudia kichinjo chako na kumwaga damu yako. Kama itavyokuja tutaongelea fadhila ya kuchinja na sunna za kuchinja. Kwa hiyo siku hii ya Eid ni siku ya kufanya ibada. Walaysa al-Eid liman labasa al-jadid walakin al-Eid liman ta'atu tazid. Sio Eid mwenye kuvaa nguo mpya. Eid ni yule ambaye ibada zake zinaongezeka, ibada zake zinazidi siku ya Eid. Waman asa Allah yawm al-Eid fakannama asa Allah yawm al-Eid, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid ni kama yule alomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Watu wamesimamishwa siku ya Kiyama kwa ajili ya kuhukumiwa, yeye anasimama kumuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siku ya Eid ni siku ya fadhl, ni siku ya malaika kushusha rahma za Mola kwa ajili ya kuwapa waja wake yaumul Eid. Kwa hiyo tuwe makini, siku ya Eid ni siku ya kurehemiana waliokuwa dhaifu, waliokuwa hawana uwezo, kuwajali na kuwatizama na kuwaangalia.
Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwafikishwe katika kufanya ibada ya Yaumul Eid na kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya Eid. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.